Karibu Theway Media, na habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba Simba Sport Club imeachana na kocha wake Fadlu Davids, kocha ambaye amehudumu katika klabu hiyo kwa muda wa msimu mmoja tu, na hii ni kutokana na vuguvugu lililoibuka baada ya kupoteza mechi ya watani wa jadi kwa bao 1-0, kutokea mgawanyiko katika klabu pia na mashabiki baadhi yao wakishinikiza kwamba kocha huyo haondoke. So siku ya leo klabu ya Raja Athletic ndio ilikuwa ya kwanza kumtangaza kocha Fadlu. Nadhani watu wengi walishindwa kuelewa kwa kuwa walimtambulisha kwa lugha ya Kiarabu. So baada ya hapo kocha Fadlu mwenyewe akaja kuconfirm kupitia ukurasa wake wa Instagram, na muda mchache baadaye Simba nayo ikatoa taarifa kwa umma inayosema kwamba, na nukuu, uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha mkuu Fadlu Davids baada ya kuhudumu na timu hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Makubaliano haya ni matakwa binafsi ya kocha Fadlu kwa uongozi wa klabu. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Fadlu kwa kuiongoza Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita na kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC. Uongozi wa klabu unamtakia heri na baraka kocha Fadlu katika maisha yake ya soka nje ya Simba. Imetolewa na klabu ya Simba tarehe 22 Septemba 2025. Kwa hiyo Simba na kocha Fadlu, ile ndoa yao walioifunga leo ndo imekuwa mwisho wake. So endelea kufuatilia Theway Media kwa more updates. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.